But the secret that I've given out, it is among the seven steps. Some have succeeded, zingine bado. Steve aoe Shiba, Shiba abaki na Maxwell, and Steve in return apate mali. So, hello guys, welcome back to Shikanisha Dots. And of course, I say this is the best platform pe tunaekelanga fact juu ya meza. So guys, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Mazee, Shikanisha Dots ziweke pale hivyo kwa comment section. Don't mind the background noise, ni watu tu na kiherehere wakipita wakienda shughuli zao, but we are still doing our stuff. So guys, there's this big reveal and nimeona hakuna haja tuiweke pale hivyo, and yet everybody want to know the fact and they want to know the truth. So the issue of Steve, Shiba, ndoa yao kuharibika and everything, this is now the big secret behind all that stuff and everything. So Shiba, sorry, Steve was officially to this is actually the big secret, by the way, because watu wasione pale hivyo ni kama tunaropokwa. The thing ilikuwa Shiba to marry Steve, Shiba to marry Steve, and then Maxwell to remain with Shiba. Kumbukeni kitu moja, that Maxwell amekuwa behind all this stuff since sijui lini, kutoka kitambo sana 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 sana. Nao ikafika mahali that lazima Steve aoe Shiba. Steve hii time yote alikuwa anatoa machozi, anasema sijui yo anataka nini, kitu kama hiyo. This was just, I guess, a diversion, because vitu alikuwa anaficha white mbaya sana, alikuwa anaficha white mbaya sana kila siku, kila wakati. Hii marriage yao imekuwa na struggles, imekuwa na effect sijui kutoka I don't know when. Kila wakati kitu mpya, kila wakati kitu mpya, kila wakati kitu mpya, but hakuna mtu ashaijua that what is the main theme ama what is the main point of all this stuff zote ku happen. So the moment Steve and Shiba walioana, vitu zikakuwa fit for the first time. But during that time, kuna kumbuka, sijui kama you watched the after party video venye ili happen pale hivyo. Steve alisema ameenda hospitali kuangalia baba Shiba. Wakati mwenye anaenda hospitali, Steve alikuwa in. Imagine, can you bear me witness that even before that wedding ifike na it happen, Steve was still working with Maxwell. Walikuwa kimoja, walikuwa wanafanya shughuli zao. So the moment wedding ili happen, that was like ni mlango fulani imefunguliwa for every success, everything yenye ina succeed na succeed na succeed. So Steve alikuwa officially aoe Shiba. That is why alikuwa anatoa machozi. That is why alikuwa kila wakati machozi, kila wakati ukimwambia hivi, as in inakaa lazima tu akuwe into Shiba, Shiba, Shiba. Na ukumbuke Maxwell akisema that he is going. Unajua kitu moja watu hawakuelewa, that hatujui kama Steve is working smart on his side. We don't know. But if we can share the dots, we at least find that hapa basi Steve vile ameenda too much, hii si hata ku work smart, hii imeenda extreme. Kama basi mnashikana mnaendea Powers Mombasani, mnaenda wapi kupata kutafuta tu hizo vitu zote. At the same time mnakuja pale hivyo, tunakaa chini, mnatuambia iko hivi na hivi. So what is that? What is that? So guys, si ati hatujui vile tunafanya na si ati hatukuwa tunajua, but the big reveal between Steve and Shiba's wedding fall, it is because Steve was to marry Shiba, amuoe kabisa ile officially, then after amemuoa, Maxwell abaki na Shiba, then Steve gets in return a lot of wealth and a lot of stuff. So guys, usiseme sikuambia, niwaambia haturopokwi. There's no way tukuja hapa hivi we give you information yenye pia wewe unaona hata huna content, huna concept nayo, ni story tu hai make sense hata. So tukasema the best thing, wacha tutafute tu ukweli, tukae chini tujaribu kutafuta fact. Hatusikuja pale hivyo tuseme oh, ati leo tumekelea kitu ya uongo, kesho tumefanya nini. Niwaambia it is bit by bit, the seven steps, and the first step it is succeed. Steve aolewe na Shiba, Shiba abaki na Maxwell, because Maxwell 100% want to get the property of Steve, sorry, of Kabaka. Na Kabaka and Maxwell, there might be a deal of which we are not 100%, ama we don't know what is being planned behind our back. So secret number one, God ili succeed. Number two, ika succeed. Now we are on number 3, but we don't want from 3 to 7 zote zikuwe successful. We want them to fail.
Zote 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 complete. Because if these steps fail, then that means Steve and Maxwell wamepata downfall. Saa hii Maxwell ako prisoned, Steve ako officially on ground, hajulikani mahali alipo. Shiba akasema oh, alihamia kwake, sijui nimeona amefanya nini, amemove in kwake, ameanza kufanya shughuli zake, of which that is okay and that is good. That is Shiba. Steve saa hii Nakuru is nowhere to be found. Ametafutwa pale hivyo. Kumbukeni pia tukisema kuna the opening of the children's home pale hivyo, bado haijapatikana. Hakuna kitu imekelewa kwa meza. So what do we have, guys, on the table? Nothing. Nothing. Hakuna ile evidence unaweza kuja nayo useme that hii ndio Steve amefanya na tunaiekelea kwa meza. Mimi mwenyewe siwezi mtrace. Siwezi mtrace. Melki his brother ako pale hivyo anatafuta matitle deed manini. Kwani mimi swali moja nilijiuliza, hii kashamba ya kina Steve, yaani lazima tu katafutwe, katafutwe, katafutwe na kila mtu. Melki ndo huyo, wako in touch with Steve. Very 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 in touch. Wako kimoja ili, yani wameshikana. Brothers wawili wameshikana to finish Shiba. Shiba ndo huyo amenyamaza. Hajui what to do. Mimi by the way, kuna kitu moja watu hawako understand. Ile time tulikuwa na Shiba pale kwa Stano, I had to behave like that and I have to act like that because everybody has his or her own tactics at least to get the point. So isipokuwa kama singekuwa muhash hivyo kwa Shiba, hatungepata a bit of some information. So it was our plan to make sure that tumepata hii story hapa na tumeifikisha mahali fulani. Tusikuja pale hivyo tuseme oh, ati imeenda hivi imeenda hivi. No, you want bit by bit. Si kukuja tu pale hivyo with some fake news ama some composed stupid news. So tulisema that kama basi Shiba amekuwa part and parcel of this. Na ukumbuke Shiba, baba Shiba is sai ako kwa hospitali, ako hospitalized, anaendelea na medication, haja recover kabisa, hana that good body, hana mwili poa, hana mwili poa hata kidogo. Na ukumbuke huu ni mzazi amekaa 23 good years without lishe poa, hana food, hana as in, hakuna kitu ako nayo poa, hapati even enough food, hata usingizi hapati. Akisema that I have a family of which I don't know where it is and nobody is looking for me. So that means the time Sharon alikuja pale hivyo akaorganize vile baba Shiba atapatikana after 23 good years, then that means it is Maxwell mwenye alikuwa anataka apatikane, kamzae kasikufie pale hivyo ndani, Maxwell akose vitu. Mimi I asked Shiba, what are the documents zenye ulikuwa unasema Steve anakuitisha? Because the moment umepatia Steve hizo documents, that will be your downfall forever, na hakuna siku tutaisaidia au utasaidika. So why don't you hizi vitu either ukae nazo uzifiche, ama kama unajua mali ziko, jua tu ziko safe, because Shiba you uko peke yako, pali wenye ulikuwa safe hauko sahi. So what is that? What is that? So guys, let us be very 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 keen. Hapa tusiseme oh, ni zile enzi za cartel zile nini nini nini. Ile pete ya Steve ndio hiyo ilikuwa na mashughuli, ikakuja pale hivyo the original magic ring, because tulisema that ile pete original ni kama saa hii ndio inatokea kabisa kabisa. Ile pete tulichoma ni kama ilikuwa just mwanzo wa vitu. Saa hii vitu zimekuwa very tricky, zimekuwa ngumu sana. So tukianza pale hivyo, we thought that tushamalizana na story yote, tukakaa chini tukafikiria that tushamaliza kila kitu, shughuli zote, then what next? Hatujui, we don't know. So ni kama basi hiyo ilikuwa chanzo cha mashida sasa kuanza officially. Steve akakuja pale hivyo aka act the good person, the good angel, but at the end ama the next point of it, we are losing everything. Mimi sikuwahi fikiria that Steve can disappoint me like that, of which si ati namjudge ama na come up with some conclusions. I'm just joining my own dots. Sorry, I have a cold. I'm just joining my dots. At least nijue that kama Steve despite hizi vitu zote anafanya, hatujui huyu si Steve. Mi by this sijaona Steve amefika to that extent. Zile enzi za pete za nini, nilikuwa nafikiria ni yeye mwenyewe officially, but kumbe ilikuwa behind something. But ile pete ilitokea pale hivyo na ikachomwa, even the gown and everything, ili emerge to be something else. So waseme msikuje pale hivyo mseme oh, Ati Steve ni, ati ni, tunamchukia. We love Steve very much. He's one of us. But whatever his actions and everything, hizo zimemchange. Zimemchange kabisa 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 kabisa. Mimi mwenyewe nimejaribu paka mwenyewe mi kumtafuta. Mahali alikuwa anaishi nimeenda. Hayuko. As in he's nowhere to be found. Sasa sijui kama amemove in na Maxwell. I don't know. But kitu moja tunajua and tuko 100% Maxwell is imprisoned. So hatuwezi sema labda sasa ako huko kwa nyumba za Maxwell, vitu kama hizo. Of which hizo hata hatuendi, hatuna shughuli. But kitu ingine, hamjui kwa nini Maxwell amenyamaza pale hivyo kwa police station. That imprisonment vile amekaa pale hivyo, hatujui kenye ana plan. Because mimi according to what I have the information, hajavuruga police station, hana pressure and he is actually 100% very happy. Amesettle pale hivyo ndani. But Steve, I guess because he's acting as a link agent between Maxwell and Likoni, that is why I believe Maxwell is very settled and very focused. Hana mbio because kitu moja mnajua, money talks, because that is what Maxwell says. Money officially talks. Na kama basi pesa huongea, then that means angekuwa ashatoka. Angekuwa ashatoka kwa police station, angekuwa ashavuruga, angekuwa ashalipana. But yeye hana mbio, ako very comfortable. Actually, I think anafurahia akiwa tu pale hivyo ndani because amejua that asha win 90% of Steve's side. So kazi yake bado inaendelea. Yeye ni kama tu ametulia tu, amenyamaza, amecheza chini. Because to be honest and bear me witness, haki ya nani kama Maxwell basi kulingana vile tunamjua angekuwa ashavuruga police station, angekuwa ashaleta vitimbi, angekuwa anasumbua sana. So tunamjua, even you guys, you know Maxwell very much, very well. Mnajua yeye ni nani. But let us wait for the big reveal. We don't know what it is. But the secret that I've given out, it is among the 7 steps. Some have succeeded, zingine bado. Steve aoe Shiba, Shiba abaki na Maxwell, and Steve in return apate mali, of which kuna kitu moja inaitwa greed, kutafuta mali. Nilisema mali utafutwa. Pia mimi najitafutianga, si ati naamkanga tu hivyo napata imekaa chini imeniogojea. As in mimi ndo utafuta, mimi ndo uchangamka. So it is not that oh mimi naamka napata hey, leo pesa ama something imewekwa kwa meza. No, mimi ndo natia bidii natafuta hiyo stuff. But Steve, mbona unaenda the shortest way? Unakimbia polepole, unakimbia mahali penye ziko. You don't know the end result of that stuff. Haujui what next from that. Haujui zinafanya ufanye hizi stuff zote. Wewe si mtu tumezoea kuona akiwa hivyo. Tumejaribu kukuongelesha, tumejaribu kufanya all we can, but you are disappointing. Ushaisikia ile disappointment kabisa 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 kabisa, mpaka tunakosa otherwise kabisa kabisa kabisa. But anyway, let us believe and hope that all is well and kila kitu itasimama. Kama Steve, that is his decision, mimi sina pressure. But kitu moja, it's a betrayal, it's a disappointment for you to do such a thing to me, knowing that I did whatever I did to you and everybody who was part and parcel of that. So what do you expect? Una expect aje? Sisi tukuja pale hivyo tujienjoy, tufurahie sana because, but anyway, life has to move on. But if Maxwell alikuwa baki na Shiba, then that means Maxwell ata succeed kwa njia zote. Na saa hii kitu moja Maxwell nyingine ameachieve, ndoa ya Steve na Shiba imesambaratika. So that one is gone. That is an achievement. That is an achievement. Kabisa kabisa kabisa. And that is why he's so relaxed pale hivyo police station. Hashughuliki, hana mbio, hateti, haambii watu wake wakuje pale hivyo wachangamke. He's doing nothing. He's very relaxed. So guys, let us behave and let us read between the lines. Kumbukeni, it's an official YouTube new channel called Shikanisha Dots. Maze, make sure that you subscribe, like, comment and share. Maze, Shikanisha Dots ziwekange pale hivyo kwa comment section. Usikuje pale hivyo ukisema oh kumeenda hivi, the next thing kumeenda hivi. The cheating started with Steve. Another cheating even before the wedding happened, the Kafukusui akakuja pale hivyo kadogo kasema kona mimba ya 4 days. Another thing, Melki ndo huyo amekuja pale hivyo the night, sijui nini amefanya nini tena, uko na mimba na Winnie.
I can see Melki akisema he's not a cartel, of which anatetea side yake, I don't know. But the point is, ukishikanisha dot, who do you think is working smart? Is it Melki? Is it Steve? Because these are two brothers. Melki anang'ang'ania title deed ya shamba yenye hajui ilitoka wapi. Kumbukeni that baba Steve, na nilisema that kitambo watu walikuwa na mabibi wengi because walikuwa na pesa na walikuwa wanajua I'll be able to give this family food, nitawapatia chakula na watakuwa a happy family na watasettle together. Manao shamba ndo hiyo ishapatikana. Baba Steve alikuwa na bibi wawili, Mama Melki and Steve. And those both people ni vijana na wote wanataka shamba. Melki ashaanza kuitisha shamba yake, but design anaitisha ni mbaya. Steve ndio huyo ashatoka kwa familia. So do you think that Steve, Melki are not working together? Because if basi Melki akona that greed, na ameoa sister yangu sikatai, akona that anataka hiyo mali ya Steve ya huko kwa kina Steve sana. Steve naye amekimbilia mali, auze familia, auze mtoto. Na ukumbuke Steve alisema that he is, sorry, expecting a kid. Shiba akasema that wamekuwa usingizi na hawajaipata watoto. Akili mto wangu. So usiseme oh tunakupatia story without concept. It is you to get the point, to understand what we are talking about and what we are coming up on the table with. So guys, let us wait for the next approach. Na naona guys bado mnapiga simu pale hivyo, na nilisema that you should not make calls at this hour of the day because each and every moment niko line, una distract, unasumbua kila kitu. I thought of kuenda pale hivyo to prison to kutafuta Maxwell, but my director ananiambia we hold kidogo because hatujui what is being planned. Tunaweza fikiria vitu zinaendelea fiti, ama tunaweza pata information that Maxwell ako police station na ako pale hivyo amefungiwa, but maybe hata alitoka kitambo. Unajua pesa inaongeanga, so akipatia hao makarao nini nini atatoka obvious. So I thought of kutafuta the inner information to the police station where Maxwell is prisoned so that tujue what is really happening. But mimi ningefurahi na ningependa tu yeye wacha tu akae hapo ndani. Wacha akae hapo ndani, sisi tushughulike na staff zetu, of which we thought kama unajua by the way tungekuwa one team, one family, tungekuwa tushamaliza hizi story zote. Sasa tungekuwa tunafanya vitu zingine out there. Tungekuwa busy, very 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 busy na story zingine. But the moment tunaekelea hizi vitu hapa hivi kwa meza, they are tired, zinachosha, zinachosha. So wacheni upuzi, rudini. Lakini anyway, unajua kila mtu ako na tamaa yake ya vitu tini nini nini, of which that is him. But the point is, if Steve was to marry Shiba and Shiba to marry with Maxwell, so that Maxwell wins Kabaka's property and everything, and Shiba and Steve gets money ama wealth from Maxwell. That is a big thing. So guys, thank you so much for your time. Maze, always, always appreciate. Mimi husema thank you so much for everything. Even though Yuzzy Comedian channel, watu wanafanya kazi pale hivyo, they are trying to recover it, they are trying to feed information pale hivyo wapate ukweli ama tukuwe na able kui access. We can't post any video to that YouTube channel, hatuwezi. But the other things ziko, hata ukienda pale hivyo, you watch the videos, you get to know the point and you get to know the truth. But this shikanisha dots, thank you so much. By the way, niliwaambia that tulifika almost 1K subs within just, I think, before hata 24 hours zifike, even that is a one day before ifike, shafika 1K subs plus. Thank you so much. It is your love, it is you who keeps us moving. So keep showing love, keep subscribing. Kama huja subscribe, guza hiyo kakitu, subscribe, share to your people, share to your friends. We get the point and we get the justice. So guys, thank you so much for everything. I always, always appreciate. So guys, let us meet on the next episode. Asanteni.